Iko kwa GDS ama Government Delivery Services, what they call Presidential Delivery Unit. Niseme kwamba kuna changamoto kwa hii mambo ya Gachagua kwenda nyumbani, ambayo unasikia changamoto ziko kila mahali. Sisi kama Wakenya na mtu ambaye niko kwa serikali, tunaomba rais wa Kenya waweze kukaa pamoja na deputy wake, wasikilizane. Wananchi kile wanataka ni services. Kile tunahitaji ni maendeleo ifanyike, sio kupigania viti kule juu. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu aingie ndani yao waweze kusameheana, na wakishasameheana nchi ya Kenya itakuwa mzima. Tuko na confidence kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto iweze kuongozwa mpaka ifike tamu yake ya mwisho.
Wanasiasa na mambo haya yako katika bunge, ongeeni kama wabunge na muweke Kenya kwa mistari na msingi ulio wa amani, kwa sababu amani ni kitu kilicho muhimu katika nchi yetu, na tutaendelea mbele kama jamii iliyokomaa. Serikali imeanzisha mtindo wa Social Health Authority. Social Health Authority ni ushirika wa kuleta matibabu katika jamii zetu. Naomba sana Wakenya wanasiasa, jambo hili la SHA msilitumiwe kwa kufanya ndani siasa. Hili ni jambo ambalo tunataka tuone Wakenya na wote ambao tuko katika nchi hii tuweze kuona ya kwamba kila mmoja wetu anapata matibabu mazuri. Kwa hivyo tunaomba sana, huu ni mpango mzuri, usiingizwe ndani siasa. Kenya ni watu milioni 50 na zaidi, na ndio sababu tunaomba mipango ambayo serikali inatengeneza ya Social Health Authority, tungependa tuone ya kwamba wananchi wanapata hospitali na wanapata madawa katika njia iliyo mzuri, na kila mmoja wetu anafurahiwa na kuendelea mbele kwa njia iliyo mzuri sana. Kwa hivyo jambo hili la SHA lisiingizwe ndani siasa. Wakenya wote mjiandikishe, hata mimi mwenyewe nimejiandikisha.